Tusimamishe witnesses, na nataka witnesses, mashahidi wa ukweli. So kama wewe uko ndani ya ndoa na umewahi kuwa na rafiki ambaye anamletea mke wako zawadi zawadi ndogo ndogo hapa na pale, utuambie tu, ukisimama kizimbani utuambie, jamani, Mwakideu na Mwashumbe, mimi bwanangu rafiki yake amewahi kuniletea yogurt, amewahi kuniletea chocolate. Bwanangu hajawahi kuwa na shida na sijawahi kuwa na uhusiano na yeye rafiki yake, imekuwa tu ni mahusiano mazuri, hata yuko na namba yangu, it has never affected our marriage. Ama kama pia uko ndani ya ndoa na usimame kizimbani leo kwenye mahakama 47 utuambie, hey, Mwashumbe na Mwakideu, acha nimwambie ndugu yangu wa Kisii asikubali kabisa huyo rafiki yake aendelee kuleta yogurt, manake hivyo ndo ilianza kwangu na ndoa yangu leo imesambaratika. Talk to us.
That is a very big blunder.
Blanda gani? Na ni rafiki yako Mwashumbe, leo hii mimi nisitoke hapa nimpelekee mama wa kesho yogurt pale.
It is a Umpelekee mama wa kesho yogurt kila siku, kila wiki tu namletea mama wa kesho yogurt.
Nimpelekee yogurt, nimpelekee mama wa kesho tena ile 3 liter kabisa.
Kwani uko na ajenda gani ya kumletea bibi yangu mayogurt kila siku?
Si wewe ni rafiki yangu, wewe ndugu yangu.
So umletee tu kwa sababu mimi ni rafiki yako. Sasa mimi daily namletea tu, namletea Mariamu wako chocolate.
No, tema hayo mate, tema hayo mate kabisa. Tema hayo mate.
Namletea Mariamu, no, namletea tu Mariamu chocolate kila saa.
No, tema hayo mate katika jina la Yesu.
Mara nimemletea white chocolate, nimemletea brown chocolate, nimemletea nut chocolate.
Shindwe. Ah, tema hayo mate.
Wewe utakubali?
No, wewe usifanye hivyo, lakini mimi lakini wanaume.
Good morning.